Before tufike Blue Post, gari ilikuwa overspeed. Kuna mto hapo before ufike ile mto ya hapo Blue Post, kuna mto tuwili. Napita ya kwanza, ya pili ndio gari ili overspeed ikaruka ikaingia kwa mto.
Mwaka 2006 mwezi Juni ukiwa ni mwezi ulio na wingu mkuu kwa Mary Nyaguthii, akikumbuka kiini cha kulazimika kwake kutumia gari hili la magurudumu. Sio kwa hiari yake, lakini alijaribu kuipaza sauti yake iliyomgharimu mwendo wake, watoto wake wawili pia wakiathiriwa katika ajali hiyo.
Kuna watu waliteta hapo sana wakasema hii gari iko overspeed. So unajua ukisema iko speed wana nini kidogo.
Hali sawia ikiwa imewafika kila mmoja aliyefika hapa katika bustani ya Uhuru kuwakumbuka wapendwa wao, ima waliofariki kutokana na ajali za barabarani au kujeruhiwa kwa njia hiyo hiyo.
When they are driving, they have to mind the lives of the rest of the people.
Insurances can be made to make sure that they pay the victims or they pay for the hospital bills. That is enough. And I'm telling you, we are going to save a lot of people.
Halmashauri ya usalama barabarani kuonekana kujikaza kibobwe ikiwa na takwimu zinazotamausha, na kwa mara nyingine tena usafiri wa pikipiki ulio na umaarufu wa ajabu ukiwa unasababisha maafa zaidi kuliko manufaa.
15th of November 2016, 2,564 people had lost their lives, while 9,117 were injured in road crashes.
Wakikiri kuwa kufikia sasa wanashirikiana na maafisa wa usalama 100 tu wanaoshika doria katika operesheni zao kote nchini, wakihitaji kadri maafisa 200 ili kuziba mapengo yaliyoko. Haya yanajiri huku watu wawili wamefariki katika barabara kuu ya Meru na Nairobi, huku walioshuhudia wakidai kuwa walioabiri pikipiki hii walisafiri kwa mwendo wa kasi mno, pikipiki moja ikiwa na watu wanaohusiana, huku mume akifariki na mke kukimbizwa hospitalini.
Kama wewe ni mgeni mahali yenye hujui, unajaribu kufuatilia zile rules za barabara.
Kinachozidi kutiliwa mkazo ni umuhimu wa makini ili kuokoa maisha barabarani. Saida Swaleh, Nipashe Wikendi.